Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu sana. Mungu amenifanyia mambo mengi, lakini nitasema kama matatu na nitakwenda moja kwa moja kwenye point. Jambo la kwanza, nilikuja kwenye hii madhabahu nikiwa na mateso na mambo magumu, lakini la kwanza likubwa kabisa ni juu ya mwanangu. Mtoto wangu alikuwa ana kifafa na tulikuwa tumeshaandikiwa kliniki KCMC, tukawa tunahudhuria, tukawa tumepewa madawa mengi sana, lakini akawa anaendelea karibu inamtokea karibu kila siku. Tukafika kanisani tukamshirikisha baba. Baba pamoja na kazi zake nyingi akatuonyesha upendo mkubwa, akafika nyumbani kwetu akatuombea, alafu akatuambia hali hii japo mnaiona imeshinda akili za binadamu, lakini hamtaiona tena. Basi na sisi tukakaa tukatulia. Nakumbuka tukarudi tena KCMC, tukawa tumepangiwa kliniki ya karibu sana na dawa zikawa ni nyingi sana. Lakini tukampigia tena simu baba, akatuambia Mungu atamponya kwa saa ambayo hamtajua. Basi tukaacha zile dawa, alikuwa amepewa dawa karibu mfuko mzima. Tukaacha zile dawa, na baada ya kuacha zile dawa sasa ni zaidi ya miaka 8, 9, 10 na hajawahi kupatwa tena na kifafa.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Kipekee tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Napenda tu niseme wewe mzazi, wewe mtu mzima ambaye una magonjwa au una magumu ambayo yameshinda upeo wa wanadamu, muamini Mungu wa madhabahu hii na atafungua chochote ambacho umekiona kigumu, yeye anaweza kukifanya kwa wepesi sana.
Amen.
Jambo lingine ni juu ya mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa na vidonda vya tumbo kwa zaidi ya miaka 18 na nimekuwa nikipima kila wakati, nimetumia dawa za kienyeji, dawa hospitali. Madokta rafiki zangu wakaniambia, unajua hiyo haiponi, hiyo ni utakufa nayo, ni unatakiwa tu ule dawa za kucontrol na ujaribu kula vyakula ambavyo sio vya gesi. Lakini nikaendelea kumlilia Mungu. Watumishi wa Mungu, nimekuwa nikipima kwa muda mrefu na vikaendelea kuwepo kwa sababu nimekuwa nikienda kuangalia. Lakini nakumbuka last week baba alivyokuja kutoka Marekani siku ya Jumatano alituombea. Wala hata sikuja mbele, nilisimama tu pale kwa imani nikashika tumbo. Nilikuwa na maumivu makali ambayo nayasikia mpaka nyuma ya mgongo. Kwa hiyo madaktari wakawa wananiambia ni vimekuwa vikali sana. Nikashika kwa imani nikasikia yale maumivu yametulia. Watumishi wa Mungu, siku ya Alhamisi niliamka asubuhi nikaenda kwa maabara. Nikapima asubuhi saa 4, nikaambiwa hakuna.
Kaambia shida hakuna.
Nikahisi kama yule kijana wa maabara amekosea kidogo. Kwa hiyo nikamsubiri bosi wake akija jioni, nikarudia tena kwa vipimo aina mbili, wakaniambia hakuna kabisa.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Oh.
Amen.
Hicho kipindi nimekuja madhabahuni nilikuwa mtu wa chini sana. Nilikuwa tu nimeajiriwa kwenye hoteli fulani, kwenye kampuni fulani na kazi ya kawaida. Kwa hiyo nilikuwa tu tunaishi maisha ya kawaida, tuna kigari chetu kimoja kidogo kibovu bovu, na watu walikuwa wanatucheka sana. Tukaendelea kuja madhabahuni, baba amekuwa akisema baraka, tumekuwa tukiamini na kushika. Watumishi wa Mungu, siwezi kusema kimoja kimoja, lakini naomba niende kwenye point. Tumekuwa tukija madhabahuni na tukisikia na tukifunguliwa na tukipokea baraka. Leo hii tunazungumza, kwanza Mungu alianza kunipandisha cheo nikawa meneja kwenye ile kampuni. Nikafikiri nimefika, lakini kumbe Mungu alikuwa anasema hapana. Hivi leo Mungu amenipa kampuni yangu ya utalii.
Amen.
Amenipa na magari ya utalii, sio tu kampuni peke yake, amenipa na ofisi yangu.
Na magari na ofisi. Mpe Yesu makofi wewe.
Clap for Jesus.
Amenipa na biashara zingine, ameniinua na ameniahidi mambo mengine makubwa, na kuna mengine yako kwenye process nitakuja kuyasema yakishatimia, ila tuko mahali sahihi na jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mama naye aseme kidogo. Mama unayo furaha kama baba alivyoshuhudia. Naona neno la kuongeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu. Kwa kweli tumekuja miaka hiyo tulikuwa watu wa chini, magonjwa. Mtoto wangu huyo nilikuwa na wasiwasi muda wote, lakini Mungu alimfungua kwa namna ya ajabu. Sasa hivi amemaliza darasa la 7, hayo hali haikumrudia tena, amepona kabisa. Namshukuru Mungu pia mume wangu amepona, tumbo limemsumbua kwa muda mrefu, ameteseka kila siku anaumwa na tumbo. Kwa sababu ni baba lazima amke akatafute maisha, lakini alikuwa na mateso magumu sana ya tumbo. Lakini namshukuru Mungu juzi amemponya, sasa hivi ni mzima kabisa. Hata hapo alipo hana maumivu yoyote. Ninamshukuru Mungu sana. Mungu amekuwa mwema sana kwetu.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Na nashukuru kwa kila
Clap for Jesus.
Mungu awabariki. Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Amen. Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.